Blaza vipi?
Ah, nakuona bwana.
Kumbe ndio umefungua genge huku?
Ndugu yangu wewe acha tu haya maisha, si unajua harakati tokea kipindi kile tulivyoachana pale. Nikaona ngoja nijishikize hapa ndugu yangu.
Mwenzako na kabodaboda huku kanaendelea kupiga mishemishe huku.
Ndio maana naona na wewe uonekane ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Karibu bwana, karibu.
Asante mwanangu.
Ah, jisikia upo nyumbani.
Nimekuja tu nimeamua nipite pite leo niwasalimie nini? Ila tunataka leo tugonge gonge mastori nini fresh.
Ah, sawa sawa. Ndugu yako mimi nipo.
Kae kae hapa nje nini? Fresh.
Wala usijali bwana. Mimi naendelea kupanga panga vitu hapa.
Fresh.
Nisubiri kidogo basi hapo.
Fresh.
Haya poa. Hapo sawa. Hapo sawa. Sawa. Yes. Sasa hapa. Kae sawa hapa maana. Simcheze chatu. Oh, chatu we. Maanake mimi baadaye nitatoka.
Naomba biskuti.
Ah, biskuti. Za shilingi ngapi?
200.
Ah, sawa. Hii hapa. Sasa kwa saizi sina chenchi. Mtairudia baadaye, sawa? Haya. Bye, karibu tena.
Ah.
Nimeanza siku vema sana leo. Hakika leo nimeamka na nyota nzuri ya biashara. E Mungu nisaidie leo nitauza sana. Asante sana.
Marahaba, mjambo? Samahani ni watoto. Eti samahani, maeneo haya kuna duka lolote?
Lipo hapo.
Wapi? Lile pale. Niende hivi mbele mbele?
Eh.
Ah, asante.
Haya.
Haya.
Mishe zinaendeleaje basi?
Hai, sasa salama kabisa bwana.
Inatakiwa ni maisha ndio haya haya.
Hebu chukua ndizi yule.
Za saizi
Maisha ndio haya haya.
Ela ngoja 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 kwanza.
kaka.
Ah, salama. Chukua ndizi.
Aisee, samahani, naweza nikapata sukari?
Karibu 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 sana. Karibu.
Asante. Sukari bei gani kilo?
Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Hapana, mi ni mgeni. Sio mwenyeji.
Ndio maana nashangaa sijawahi kukuona hapa mtaani hapa.
Ni kweli sio kwetu huku, ngoja tu kutembea.
Wewe ni mtoto wa mzee nani?
Ni mzee Mfikwa. Unamsikiaga? Yupo maeneo haya, sio wa muda mrefu hapana.
Oh, yule mzee mwenye gari moja nyeupe anakaa pale mbele pale.
Ya.
Ah, wewe ni binti yake?
Eh.
Ah, inaonekana ulikuwa chuo wewe.
Nilikuwa nje Sauzi.
Ah, karibu sana bwana, karibu.
Asante.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante. Naomba uniwekee maharage.
Karibu sana. Maharage.
Sijui unayo na mchele.
Kingine? Mchele. Sasa wala usijali.
Ndio.
Hapa ndo gengeni kwa Bwana Lobi. Hakikosekani kitu ukitaka chochote.
Asante.
Advertise ya kwanza umesema wewe ni mtoto wa mzee Mfikwa eh?
Ya.
Sasa umerudi lini? Maana hapa mtaani mimi watu nawafahamu.
Nimerudi juzi.
Ah, ndio ndio.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Mimi?
Eh.
Yaani mimi ndio Bwana Lobi, ukiuliza hata mtoto mdogo atakuonesha Lobi nani.
Unaonekana unaongea eh?
Ah, hakuna senijua bwana. Mimi si ndo najua ndo domo lenyewe hapa mtaani hapa.
Wewe kabila gani kwani?
Ah, wala usijali. Umesema mchele kilo moja eh?
Wewe kabila gani? Mchele kilo 1.
Wala usio na wasiwasi. Ah, mimi bwana, mimi ni mbena halisi. Mimi ni mbena halisi.
Ah, wa huku huku.
Mimi ni mzawa wa hapa hapa.
Nice. Kilo 1 tu inatosha.
Aisee. Wala usiwe na wasiwasi. Wala usiwe na wasiwasi wowote. Na kingine umesema ukiachana na mchele nataka nini?
Nice. Maharage.
Maharage.
Maharage kilo 2.
Kilo 2 eh? Haya sawa. Sasa naona mchele wako uko tayari hapa. Nikuwekee sawa maharage.
Aisee, kwa hiyo wewe huku una muda gani?
Hapa. Hapa nina muda mrefu kidogo.
Ndio.
Nina muda mrefu kidogo kwa sababu tunajua sisi ndo wazawa wenyewe hapa. Kwa nina muda kidogo.
Aisee.
Umekuja na kifungashio chochote?
Hapa kwa kweli yani nimeondoka ondoka tu. Kwanza nilikuwa sielewi kama kuna genge. Kwa hiyo nimekuja tu nisaidie tu kakaangu.
Sasa hapa vifungashio dada yangu. Si unajua sasa hizi serikali yenyewe imesitisha lambo, imekuwa ni tabu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa nakuazima hichi kikapu. Ila utanirudishia.
Ah, si unapafahamu hapo, nitatuma hata wadogo zangu walete.
Ah, sawa sawa. Bwana. Sasa hapa sehemu yenyewe kwa kweli ni mchele tu na hivi vinatosha.
Hivyo hivyo basi.
Basi.
Unipe change kwanza.
Hiyo ya nini tena bwana wewe?
Kaka, kweli.
Mzuri kama wewe, hiyo ya nini tena bwana? Hebu ngoja nije nikuletee.
Jamani.
Ngoja nikuletee.
Ase.
Ah, umedondosha?
Maisha haya.
Usijali. Usijali.
Asante. Kaka unaonekana mwaminifu.
Ah, usijali dada, usijali. Kweli kazi ya Mungu hii. Ah, dada karibu tena eh? Karibu. Jisikie uko nyumbani.
Kuona?
Ah, bwana ndo kama hivi bwana.
Mwendo wa watoto wakali tu, yaani sikuelewi. Siku hizi.
Ah.
Siku hizi pamba naona umebadilisha kugonga. Pamba vipi bwana?
Huyu ndio Robi Fashion.
Au sio? Au sio?
Robi Fashion muuza genge.
Eh? Eh?
Bwana Mbise.
Eh.
Ah, acha kabisa.
Ah, kwa hapo naona unajitahidi kwa hapo.
Acha kabisa bwana. Bwana. Leta mpya, leta mpya, leta mpya, leta.
Lakini kuna binti nimeona kaja hapa afu nimeona umemwacha tu. Kuelewa?
Hebu tuachane na habari za huyo binti bwana. Tumeshamhudumia katoka bwana. Tuongee tu ya kiume, yale ya kiume sasa.
Sasa tuongea kiume vipi blaza kati genge linazidi kupungua blaza?
Sasa wewe genge kupungua linakuhusu nini ndugu yangu Mbise?
Eh? Lakini unachokifanya sicho blaza.
Kipi ambacho sicho hapa Mbise sasa? Kipi?
Genge linapungua naona nagawa tu vitu kirahisi rahisi namna hii. Wewe unahudumia mabwana za watu mimi nakwambia.
Sasa Mbise, sasa mimi genge nikitoma nikisema nitoe vitu bure, wewe Mbise unaumia nini labda?
Wewe yule binti unamjua vizuri lakini
Hata kama simjui Mbise bwana.
sawa.
Wewe bwana
Sawa, si unaona kama mimi naingilia mambo yako sawa.
bwana, wewe umekuja na yako hapa Mbise.
Sawa. Sawa. Si unaona naingilia mambo yako.
Mbise tunaheshimiana. Naomba uende.
Si unaona naingilia mambo yako sawa.
Mbise nenda bwana wewe.
Tutaona. Tutaona.
Na unamtaka yule demu nini?
Mimi mwenzako na bodaboda inaingiza hela huko kila siku.
Nenda huko bwana wewe.
Sawa, tutaona.
Kumbe ujio wako hapo ulikuja kwa ajili ya hivyo.
Tutaona.
Huna lolote wewe.
Tutaona.
Muone kwanza.
Tutaona.
Umekomaa vigingi kama nini? Hivi vijana wao mtaa nyinyi mna matatizo gani? Lobi kufungua tu ili genge basi leo nyinyi zinawapita pita zinawapita pita. Mnaona kama mimi na faidi. Nendeni mkafungua genge na nyinyi. Ala, pumbavu. Na mwaka huu mtakoma, Lobi nimeaga kwetu nyinyi.